Nikaona kumbe Mackenzie ni mwende wazimu. Yaani Mackenzie, kulingana na Mackenzie anaongea, kulingana na Mackenzie ako. Mackenzie alidanganya watu hadi watu wakakufa. How?
Enda uliza wale walikufa.
Mimi kitu nimeona kuna kitu ilikuwa na ngoja basi Mackenzie. Mackenzie mwenyewe amechanganyikiwa. Hata kuongea jui. Unasema Mackenzie ndiye anaua watu. Mackenzie mwenyewe ni mwende wazimu. Na unatuambia Mackenzie anaua watu. Na ukiona kitu Raila Amolo Odinga ameona, ukisikia baba ameongea, Raila ameongea ukweli. Raila aliongea hii mambo ya Kilifi mapema. Na saa hii ndio mnatuambia jana kuna watu wamepatikana huko. Kwani Mackenzie bado ako jela? Tena sijui ni ama Mackenzie ni wawili. Kuna Mackenzie ingine ako nje na kuna Mackenzie ingine ameshikwa.
Baba yake anaitwa nani?
So mimi kitu najua hii mambo ya Mackenzie ati Mackenzie anaua watu, hapana.
Ni nani anaua?
Kuna kitu inaendelea Kenya. Kuna kitu inaendelea hii Kenya yetu. Na imefika wakati tulikuwa tunashangaa, unasikia watu wameenda maandamano.
Unashangaa mnashangaa.
Kuna watu wamekufa, kuna watu wamepotea. Kumbe Mackenzie, kwa Mackenzie ilikuwa dustbin ya kutupa watu.
Kesho utaenda huko.
Kwa Mackenzie ilikuwa dustbin ya kutupa. Hata sasa mimi mkisikia nimepotea,
Shakahola.
munitafute Shakahola. Mimi nimeshangaa hata kanisa yenyewe hakuna. Na mnatuambia Mackenzie anaua watu. Mackenzie. Mackenzie mwenyewe ni mtu amechanganyikiwa hata kama hata kuongea jui.
Na Yesu atongareni.
Ili Yesu ya Waluya. Lakini baadaye hii serikali ya William Samoei Ruto tumeona vitu mingi. Serikali ya William Samoei Ruto tumeona Yesu kutoka Waluya. Serikali ya UDA ya William Samoei Ruto tumeona mtu mmoja anaambia watu 200 na akufe. Serikali ya UDA na bado na bado na bado.
Tumeona Obado kutoka wapi? Na Obado
Na niambie William Samoei Ruto afanye kazi 5 years, Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi?
hatujui, hatujui.
Ndio imefika wakati. Imefika wakati. Hata Mungu amechoka na Kenya. Mungu yenyewe amechoka na Kenya. Juu vitu vinafanyika ni vitu za upuzi. Serikali ya kuibana. Watu wote wa serikali umbwa mwitu.
Eh, ingekuwa bunduki.
So imefika wakati Raila Amolo Odinga, baba, mimi nakuomba tu kitu moja. Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali tafadhali, William Samoei.